Kinawaka ulimwengu wa roho. Mheshimiwa alimwangalia tu kachanganyikiwa. Ishu ni nyota. Ishu ni nyota. Wewe unaweka makopo yale ya mkia nyumbu na mambo mengine. Sasa nakuja wale wa mtaani wavaa milegeza. Nyota. Ishu ni nyota. Ishu ni nyota. Nyota iking'aa sana na mambo yanakaa safi. Sema Baba, katika jina la Yesu, naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo katika jina la Yesu. Walioiba nyota yangu leo na wanyang'anya. Leo na wanyang'anya. Leo na wanyang'anya katika jina la Yesu. Walioiba nyota yangu leo na wanyang'anya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia nyota yangu. Achia nyota yangu. Achia nyota yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nyota ni karama, nyota ni kipawa, nyota ni uwezo. Uwezo huo umepewa na Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni. Kuna mwingine ana nyota ya kuimba. Kuna mwingine ana nyota ya ukarimu. Ana nyota ya ukarimu. Ni mkarimu sana, ni mkarimu sana. Mwingine ana nyota ya biashara, ana nyota ya biashara. Lakini kwenye biashara unakuta tena anakuja kama amerogwa. Amen, amen. Ni nyota. Nyota. Ukifungua biashara yako au duka lako, usiweke mtu mradi mtu. Umesikia ndugu zangu? Ukifungua biashara yako au duka lako mahali, wewe unakosa muda kukaa dukani. Usiwe mtu ukamweka tu pale. Tathmini na nyota ya biashara huyu. Tathmini kwanza. Unakotokota unaweka mtu ambaye hana nyota ya biashara. Ana nyota kuwa askari. Anaweza kuwa nani? Alafu unaweka duka. Muda wote amekunja uso. Unakuja tena pale yuko amekunja ndita. Kama asubuhi hakuna chai, watu chai kanywa mpaka ameacha. Lakini uso amekunja tu. Wateja akiuza mawili matatu na wafokea. Kwani hamuoni? Sababu tumeandika nimeandika hapa. Someni hapo bwana. Huyo ni askari. Unachukua askari hapo kwenye duka, anafukuza wateja. Alafu wewe bwana kujibu mambo yangu. Wewe uko makini kuweka mtu sahihi. Kama ni getini kuinda nyumba yako getini, angalia wewe nyota ya askari. Amen. Wewe mlinzi wa getini unamweka kama Lonisi, ndio atatabasamu. Lonisi hawezi kukaa getini hata kidogo. Akija mhalifu pale anacheka naye tu. Karibu sana. Lonisi anafaa kuwa kwenye biashara dukani. Akicheka hivyo kwa wateja wanakuja. Amen, amen. Haleluya. Wewe askari unaweka dukani, utapata hasara. Utapata hasara lazima. Kwa sababu unasema wewe mbona unakunja kunja uso? Unamwonea yuko hivyo. Yaani hata akiact kucheka hivi sekunde moja kisha chechi yuko vile vile. Sekunde moja tu anakenua meno tu kukufurahisha wewe. Akikenua meno kidogo tayari kisha kwenye hali yake ya kukasirika. Amen, amen. Haya mambo sio kujifanyisha, ni nyota. Ni nyota. Na nyota haijalishi kaka dada. Mungu anatoa zawadi sawa sawa na apendavyo. Ndio kuna mdada mwingine akikaa kuserious, hata wakaka wanashindwa hata kumchumbia anashindwa. Muda wote yuko ndita tu. Kaka anapiga mahesabu saba ese hapa. Nikijaribu hapa nitakula ngumu ya kueleweka. Maana yule ana nyota ya askari. Ana nyota ya askari. Amen. Ukiwa na nyota, nyota ikikaa vizuri rohoni utashangaa. Mwenye nyota ya askari anakwenda kwenye eneo lake la askari. Na mwisho wa mwezi anakuta mshahara safi. Na maisha yake yanabarikiwa. Kwa sababu nyota yake hiyo. Mwingine ana nyota ya biashara, mwingine ana nyota ya uimbaji. Amen. Amen. Muulize mwenzako, nyota yako nini wewe? Muulize kujibu, ana nyota gani?
Jambo gani ambalo moyo wako unapenda sana kulifanya? Ukilifanya unaisikia raha sana. Mwingine kuimba. Akiwa nyumbani kwake anaosha vyombo anaimba. Akiwa anapiga deki anaimba. Akiwa anafanya hivyo anaimba. Anakata kachumbari anaimba. Ama yeye anaimba, nyota yake kuimba huyo. Nyota yake nini? Kuimba huyo. Amen. Mwingine nyota yake kuna mwingine nyota kuimba imba hana, yaani hapendi kuimba imba hapendi. Unajua hayuko eneo hilo. Ana sehemu yake. Ana sehemu akikaa pale. Kwa mfano mtu ambaye hana nyota ya uimbaji, akawa anaimba imba anacheza hapa, anakasirika moyoni. Bwana wanaruka tu hapa. Wanaruka tu. Bwana tugee neno tuombee hapa. Wanaruka tu hapa, wanapoteza muda tu. Kweli wakawa wanapiga makelele. Makelele. Tunamsifu Bwana. Makelele. Hana nyota hiyo. Hana nyota hiyo. Mwenye nyota hiyo anajisikia comfortable. Amen. Kwa mfano ndugu zetu hawa showers wanaporukaruka hapa. Unaonaje? Wapo, yaani wanajituma wenyewe. Hebu tuwapige makofi showers. Well done, safi. Wanaruka, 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 anasema, bwana, watoto hawa vipi? Kesho utaamka kweli hao? Ni nyota yao hiyo. Amen. Jose yuko hapo Jose? Jose kumbe huko hapo sio kuona bwana. Amen, amen. Safi sana. Anaruka anajiachia. Ndio eneo lake hilo. Kuna mwingine akasema ana kiburi. Sio ana kiburi, ndivyo alivyo. Nyota yake ndio hiyo ya kufyumu, nyota ya kukunja uso tu. Habari za asubuhi nzuri. Vipi watoto wa jambo? Hawajambo. Unasikiaje leo? Uko salama. Yaani ku serious. Unaweza kumtafakari vibaya, unamwonea. Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Amen, amen. Mwingine kuchekacheka hawezi. Yaani kuchekacheka yeye kwake ni no. Yuko hivyo. Usimnyanyapae kwa sababu ya userious wake. Ndio nyota yake hiyo. Akikaa benki hiyo mali kweli. Akikaa benki kuinda pesa benki, mali kweli huyo. Wale matajiri wa benki watampenda. Huyu safi bwana, huyu yuko serious. Huyu safi huyu. Huyu si kama Ronisa ataingiza hapa majambazi bure. Amen, amen. Nyota. Hata huko majumbani mwetu huko kuna baadhi ya mama fulani hivi nao wamekuwa yaani mziki. Ukifika pale ukarimu haupo. Ukarimu. Ukifika pale habari za asubuhi. Salama. Vipi mbona uko hapa? Nini wasalimia? Tunashukuru sisi wazima tu. Hamna karibu, hamna. Karibu. Karibu punguze ugali wake. Yaani unajua ngoja nikwambie, kuna mahali ukienda hata nje tu nasema msio unapita nje tu. Habari za asubuhi bwana, ile karibisho yake, ile salamu yake, mapokezi yake yale. Ulikuwa upende kunywa maji, tunasaidia kunywa maji. Sasa watu hao waweke dukani. Wewe utauza mpaka utafurahi. Yaani mteja anapita tu pale. Hey, karibu mbona pita? Kama hamjui vile. Hamjui. Ana nyota hiyo. Ana nyota hiyo. Ni mkarimu. Anapenda watu na hey! Hebu ndio kama unaweza kuambia wewe makini sana wewe. Hey, hata kwa mfano mtu mwingine unatafuta mahusiano kwa mfano, mahusiano. Hey, uwe makini kuangalia mtu ambaye yuko vizuri. Sawa jamani? Hey, wakaka na wadada mpo? Wakaka na wadada mpo? Hapo pia ni pa muhimu sana hapo. Dada yangu usikurupukurupuke. Au kaka usikurupuke. Utaoa mwanajeshi. Sio mbaya, lakini jiangalie wewe mwingine una nyota ya upole, unaoa mwanajeshi. Atakutia vibao kila siku. Yaani jambo dogo tu ana vibao. Papa. Kulikoni mwenzangu? Unaweza mwanamke huyu ni jeuri. Ah, yuko hivyo. Yuko hivyo, umeoa jeshi. Umeoa mwanajeshi.
Kwa hiyo usishangae ukawa vibao. Amen, amen. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mwangalie mwenzako usoni. Kama umeelewa wewe. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakishaoana tayari unakuta mwanaume anaanza kulalamika, Yaani sikujua mkorofi, baba mkorofi, baba mkorofi. Kwani ukumuona? Ukumjua? Baba mkorofi, haambiliki baba. Amen, amen. Nyota ikiwepo ndani yako utafanya mambo makubwa. Ninaagiza nyota yako irudishwe kwa jina la Yesu. Useme nyota yangu njoo. Sema nyota yangu njoo. Nataka leo turudishe nyota. Turudishe nyota. Kwa hiyo nyota ikiongaa ulimwengu wa roho, watu watakufuata. Watu watakufuata. Nyota iking'aa, biashara itakufuata. Nyota iking'aa, miujiza inakufuata. Nyota iking'aa rohoni, unapata haja ya moyo wako, kwa sababu nyota imeng'aa. Kwa mfano, chukua labda sukari, weka mahali, mwagia mahali hapo, hakuna sisimizi hata moja. Baada ya muda mchache utakuta sisimizi wamejaa, si ndio? Wametoka wapi? Wamejuaje hao? Si sukari ina mvuto? Si ina mvuto, si ndio? Unashangaa wamejaa. Sasa vile vile hata wewe nyota ikiwemo utashangaa. Utashangaa. Unafuatwa. Unafuatwa. Nyota imeng'aa. Kuna mwingine hapa anashangaa, yaani pastor, yaani ile nilikuwa na miaka 17, 18, 19, yaani baba nilikuwa nasumbuliwa kweli. Imefikia hivi nashangaa miaka 30 40 sasa hivi nashangaa hamna kabisa, wala hanifuati tena. Nyota haipo. Ita nyota yako. Ita nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako ambaye ita nyota yako. Rudisha nyota yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Kwa hiyo nyota ikionekana, watu watakufuata. Nyota ikionekana, fedha zitakufuata. Nyota ikionekana, miujiza inakufuata. Nyota ikionekana, nyota hiyo inakupeleka mpaka mahali ambapo hukutegemea kufika. Ni kwa sababu ya nyota. Kwa sababu ya nyota. Ndio maana naweza mkaenda watu labda 10 mmekaa getini kwenye kampuni, mnasubiri kazi. Mnasubiri kazi. Wote mko getini. Akatoka mwajiri pale, anaangalia pale. Mnakuta mwingine yuko mbele kabisa pale mlangoni kabisa, mtu wa kwanza mlangoni, asikuchague. Akatoka mtu wa mwisho, amekaa mwisho kule. Akasema wewe umekaa kwa mwisho wewe. Wewe. Njoo. Unajiuliza mimi niko mbele hapa, mbona mimi nichague? Yote inaonekana. Nyota ipo, nyota inang'aa. Amen, amen. Kwa hiyo nyota inavuta. Nyota inavuta. Ndio hata Yesu alikuwa duniani, Yesu. Maana anasema kila alipomuona Yesu, walipomuona mapepo yanatoka watu. Yesu kila alipoenda mahali, watu walimfuata. Watu walimfuatwa. Wanamfuata nini? Ana nyota ya kuwasaidia watu. Ana nyota ya kuwaponya watu. Ana nyota ya kuwabariki watu. Ana nyota ya kuwainua watu. Ana nyota. Ninaagiza nyota yako irudi kwa jina la Yesu. Nyota yako irudi kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naitaka nyota yangu. Naitaka nyota yangu. Nyota yangu njoo. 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 Nyota yangu njoo, ita. Nyota yangu njoo. Nyota ya biashara, nyota ya fedha, nyota ya mali, nyota ya utajiri, nyota ya kazi, nyota ya kuimba. Nyota yangu njoo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hapa issue ni nyota. Issue ni nyota. Kwa hiyo nyota ya mtu manake ndo maisha ya mtu. Nyota ya mtu ndo maisha ya mtu. Ndio maana unatoa tofauti kati ya mtu na mtu.
Mbona wametofautiana? Kati ya mwimbaji na mwimbaji wanatofautiana. Kati ya mchungaji na mchungaji wametofautiana. Kati ya mwinjilisti na mwinjilisti wametofautiana. Kati ya mtu na mtu wametofautiana. Kwa nini? Kwa sababu ya nyota. Nyota inatofautiana kati ya msichana huyu na msichana huyu. Nyota imetofautiana kati ya mama huyu na mama huyu. Nyota imetofautiana kati ya baba huyu na baba huyu. Ishu ni nyota. Ishu ni nyota. Kwa mfano, unaweza kuona baba anapata mshahara mwisho wa mwezi. Anapata, alafu ile mshahara akipata ule anaingia nao baa wote. Anapiga pombe wote mpaka unaisha. Lakini nyumbani watoto wanalala na njaa. Wanalala. Ishu ni nyota rohoni imechezewa. Ishu ni rohoni, nyota imechezewa rohoni. Ishu rohoni. Ishu ni wapi? Ulimwengu wa roho. Nyota yake ama imefunikwa ama imeondolewa. Kwa hiyo inakuwa ni kama zuzu, sio zuzu. Yaani yuko hapo tu kama msukule stahili. Maana rohoni nyota haipo. Nyota inakufanya uwe na ufahamu. Nyota inakufanya uwe na hekima. Nyota inakufanya ujue namna kunena, namna kuenenda, namna kufanya mambo kwa usahihi. Ni nyota. Kwa hiyo nyota ikiwepo, una uwezo kufanya mambo mwingine hawezi kufanya kwa sababu una nyota. Kwa sababu una nyota. Kwa hiyo nyota inakutofautisha na wengine kwa sababu ya nyota. Amina. Amina. Sasa yupo shetani, wako wachawi, wako waganga kienyeji. Hawa ndio sosi ya kuiba nyota za watu. Ile miaka iliyopita alikuwepo mtu mmoja anaitwa Marehemu Sheikh Haya, nakumbuka? Alikuwa anatangaza kwa redio sehemu mbalimbali, anasema njoo kunaishia nyota, njoo kunaishia nyota. Unasikia? Kimsingi yule pale alikuwa mwizi wa nyota za watu. Alikuwa mwizi wa nyota za watu. Alikuwa na uwezo kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu akabaini nyota zinazong'aa sana, akazibeba zile, akajaza mpaka nyumbani kwake, akazitia kwenye kibuyu. Alafu alitangaza, njoo kuonyesha nyota. Ya pale anakupima kichawi, wewe una nyota ya biashara, wewe nyota yako haipo. Njoo kesho nikupe nyota ya biashara. Nikupe nyota ya biashara. Ukija kesho kweli anachukua nyota ambayo amemwibia mtu fulani, anakupachikia wewe. Ndio maana kuna watu wana maisha ambayo sio yao. Kuna watu wana majumba ambayo sio yao. Kuna watu wana magari ambayo sio ya kwao. Kuna watu wana utajiri ambao sio wa kwao. Ni wezi waliojificha sana, kwa sababu ametumia biashara ile kwa kutumia nyota za watu. Kuna mwingine amekuwa kiongozi mkubwa, sio kwamba eti uongozi amepewa na Mungu, kwa sababu ya wizi wa nyota za watu. Iba nyota za watu kama 200 hivi, alafu ajiwekea yeye. Alikuwa ni mvuto wa ajabu, akaenda hapa, akaenda hapa, watu wamfurahia, kumbe nyota za watu. Kumbe nyota za watu. Kwenye kula mnampa kula mtu huyo, mnampa kula. Kumbe ana nyota za watu kibao kajiwekea yeye. Wanaitwa uwezo wa nyota hao. Amen, amen. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo katika jina la Yesu. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naitaka nyota yangu leo. Achia nyota yangu. Achia kibali changu. Achia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani anatumia wachawi, waganga kienyeji, wanaiba nyota za watu. Kuna watu wengi wanatembea lakini nyota zao hazipo. Wapo hapo tu nyota zimeibiwa. Ndio maana leo kila mtu nyota yake irudishwe leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Ayubu 20:15. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali naye atatapika, tena Mungu atatoa tumboni mwake. Hebu sema amemeza mali. Sema amemeza mali naye atatapika, tena Mungu atatoa tumboni mwake. Unaona? Kwa hiyo shetani yeye anameza nyota za watu. Nyota nzuri ya biashara anakuibia. Nyota nzuri ya kuolewa anakuibia. Nyota nzuri ya kufanikiwa anakuibia. Nyota nzuri ya kazi anakuibia. Nyota ikiondoka, ulimwengu wa mwili wao unahangaika. Gusa hapa pagusiki, fanya hiki akiendi, hapa kiendi, hapa kiendi. Maana nyota ameiba ulimwengu wa roho.
Amen, amen. Ayubu 20:19. Kwa maana amewaonea na kuacha maskini. Kwa maana amewaonea na kuacha, amewanyang'anya nyumba kwa jeuri, wala hataijenga. Watu wameonewa. Kivipi? Nyota imeibiwa, afya imeibiwa, biashara imeibiwa, maisha yameibiwa. Leo naagiza waachie nyota yako kwa jina la Yesu. Leo naagiza nyota irudishwe kwa jina la Yesu. Sema njoo. Sema njoo. Kwa hiyo kuna watu nyota hazipo. Watu nyota hazipo. Majeshi, majeshi. Ndio imeandikwa kwenye Zaburi 34:19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hata kama nyota imeibiwa, leo wataachia nyota kwa jina la Yesu. Hata kama nyota amekuibia, leo wataachia nyota kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo. Naitaka nyota yangu leo katika jina la Yesu. Nyota ya uso. Nyota ya uso. Nyota ya uso. Nyota ya mikono. Nyota ya miguu. Nyota ya uzazi. Naitaka nyota yangu leo kwa damu ya Yesu. Achia nyota yangu. Achia nyota yangu katika jina la Yesu. Amen. Kuna mwingine ana nyota ya uso. Ana nyota ya uso. Ana uso mzuri, ana uso mrembo. Ana uso mrembo. Yaani huja kuona unapita mahali mtu anakuangalia hivi afu anarudi tena, anakuangalia tena. Mpaka unasema bwana shangaa shangaa. Una uso mzuri wewe. Una uso mrembo. Uso unavutia wakaka. Uso unavutia. Maana una nyota hiyo. Una nyota hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ana nyota ya mikono. Imeandikwa, imebarikiwa kazi ya mikono yako. Amina. Imebarikiwa kazi ya mikono yako. Maana kwa mikono yako kuna nyota ya mikono. Ukifanya jambo unafanikiwa. Ukifanya jambo unafanikiwa kwa sababu mikono imebarikiwa. Mikono imebarikiwa. Mwingine ana nyota ya kinywa. Ana nyota ya kinywa. Akiongea neno juu yako unafurahi. Akikushauri jambo, yani kama Mungu amekushauri. Usipofuata ushauri wake unapotea au unakuwa maskini. Kuna watu wana nyota ya kinywa, nyota ya mdomo kama kina Gwajima. Amen, amen. Hata bungeni akiongea wanasema naam, wasomi wa profesa wanasema vichwa vyao naam, hapo kweli. Wanajiuliza huyu kasoma mpaka elimu gani? Amen, amen. Siku moja nakwambia alienda kule Japan. Wale wasomi wa Japan wakawa wanamdadisi. Elimu yako ni elimu gani elimu yako? Akamwambia mimi na elimu ya Yesu. Mimi na elimu ya Yesu. Kwa sasa wale wote wamesema magari, wamesema ndege. Na watu wenye elimu kubwa. Wenye elimu. Sasa leo wote wazidi kwa elimu. Amen, amen. Lakini wanamsujudia. Hebu tuambie elimu yako. Sasa mimi na elimu ya Yesu. Na elimu ya nani? Ya Yesu. Nikisema elimu za kidunia hizi najua siwafikii. Lakini na elimu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Nyota yangu leo irudishwe leo kwa damu ya Yesu. Nyota yangu naitaka. Naitaka. Sema naitaka nyota yangu. Toa sauti, naitaka nyota yangu. Naitaka nyota yangu leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naitaka nyota yangu. Naitaka nyota yangu. Naitaka nyota yangu. Aliyeiba nyota yangu na mnyang'anya. Na mnyang'anya. Na mnyang'anya kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu kwa damu ya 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 Yesu. Na watuma malaika wa Bwana, fateni nyota yangu kwa damu ya Yesu. Nyota yangu njoo. Nyota yangu njoo. Nyota yangu njoo.
Nyota yangu njoo. Nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya fedha, nyota ya mali, nyota ya utajiri, nyota ya huduma, njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya uzazi, njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya kupendwa, njoo kwa jina la Yesu. Nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nao apisha kwa damu ya Yesu. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota. Enyi waganga wa kienyeji, enyi wachawi, nao apisha kwa damu ya Yesu. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo nyota ikionekana, watu watakufuata. Nyota ikionekana, biashara inakwenda vizuri. Nyota ikionekana, unakwenda kwenye hatima yako. Lakini pia wakati nyota inaonekana, pia kuna madhara vile vile. Kuna watu watakufuata kwa sababu nyota yako imeonekana. Unaelewa eh? Kuna watu watakufuata kwa ubaya. Kuna watu watakufuata kwa nini? Kwa ubaya, kwa sababu nyota imeonekana. Ndio maana tukasoma pale mashariki, mamajusi wa mashariki ya mbali walikuja Yerusalemu akiuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona? Baada ya hapo mfalme Herode, mfalme aliposikia kuna mfalme zaidi ya yeye, akafadhaika. Akafanyaje? Akafadhaika. Kumbe nyota inapoonekana kuna watu watafadhaika kwa ajili yako. Kwa nini anachumbiwa? Kwa nini anaolewa? Kwa nini anazaa? Kwa nini anajenga? Kwa nini amepata kazi? Kwa nini anapendwa? Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo nyota ikionekana, kuna watu watafadhaika kwa ajili ya nyota yako. Ndio maana mwingine anashangaa akipata muujiza tu, hajakaa sana, inatokea tatizo kubwa linamliza. Yaani jamani, nilishangaa kweli. Napata kazi tu, mara nimefua na mtoto, mara nimefua na mume, mara nimefua na hiki, napata hiki tu, mara imetokea hiki, mara tena kile, na kile tu, kwa sababu watu wamefadhaika. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msamaha mbele zako Bwana, kwa mawazo mabaya, kwa maneno mabaya na kwa matendo mabaya. Baba, natubu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Jina langu liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima na lifutwe kuzimu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninamkataa shetani na uovu wake na magonjwa yake na balaa zake, ninazikataa kwa damu ya Yesu na kupokea Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninaagiza nyota ya maisha yangu irudishwe kwa jina la Yesu. Natuma malaika wafate nyota, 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 wafate nyota, wafate nyota, nyota ya biashara, nyota ya fedha, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota ya mali. Natuma malaika, fata nyota, fata nyota, nyota ya afya, nyota ya utajiri, nyota ya kupendwa kwa jina la Yesu. Naagiza malaika, fata nyota, fata nyota, fata nyota kwa jina la Yesu. Naitaka nyota yangu kwa damu ya Yesu.